Nairobi. Kanairo ni yetu.
Hapa hata kulala tutalala hapa.
Lakini tukiumia, tukishaumia hamkuji. Kwa nini hamkuji? Na mnasema sisi ni mali ya serikali. Kwa hivyo yule ikishakufa si mali ya serikali.
Hata wakitufuata wanatufungia mdomo huko.
Hey! We demand justice. We demand justice. Hata sisi pia mtuangalie tukiwa nje. Sio hivyo.
Mimi nimefanya kazi, nilifanyishwa kazi, niko na vitu kwa matako, niko na maumbwa kuniuma kwa miguu.
Hey!
So I know the pain.
Mbona mtu akitaka kujinyonga,
19 year old girl anapelekwa Saudi Arabia aende kufanya nini?
mnasema ati mtu akishikwa anaenda anashikwa kwa sababu amejinyonga.
Anaenda kufanya nini? Miaka 19 Iraq mnapeleka watu, mnapeleka watu kufanya nini Iraq? Na hata haina mkataba na nchi yetu. Lebanon ndio hiyo mmejaza wasichana, mnafanya human trafficking na mnasema ati nini?
Mnawarusha kwenda muwasaidii bila wanaweza kuja.
Tumechoka.
Na msichana akitoroka kwenu mnasemanga amewaibia. Kwa nini mnatufanyia hivyo? We need justice.
Juzi hapa kwa nchi yetu mwanamke alishikwa na watu wa pikipiki.
We need justice. We need justice.
Action ilifanyika haraka sana na huyu msichana akapata justice.
Yeah. Enough. Enough.
Lakini watu wetu wakienda nje ya nchi, watu wetu sijui wanachukuliwa aje.
Enough. Enough.
Nchi yetu imejaa foreigners na foreigners kwa nchi yetu hawatesi.
Human trafficking. Human trafficking.
Ni uchungu sana, tunapoteza dada zetu kila siku, kila siku.
Justice.
Na serikali hawaongei, wanaongea.
Justice. Justice. For those who have died in Saudi Arabia. Yes. Anyone who comes in Saudi Arabia, they must be killed. No. They say that cardiac arrest.
Cardiac arrest.
Cardiac arrest. Kwani kila mtu anakufa na cardiac arrest? Ai, mkuje mtuambie ukweli.
Wewe unaenda Saudi, unapigia agent simu, unamwambia unachapwa, anakuambia kwani kuchapwa unauawa? Uchapwe tu kidogo alafu uendelee na kazi hiyo. Kwani kuchapwa ni sahi imeanza kuchapwa? Huyo ni agent, anapewa license ya nini?
Yeah.